Juu ya maturité spirituelle ama kukomaa kiroho, na tulisema hivi ya kwamba kukomaa kiroho ni ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Wakati Mungu anatuita, anatutosha katika dhambi, tunaingia katika dunia na katika wokovu na tunakuwa kiumbe kipya. Mungu hapendi tu tuzaliwe upya, lakini aussi Mungu anapenda tukomale katika roho, kwa sababu kubakia mtoto, kukuwa stagné spirituellement ni conséquence ya mubaya kwa Mkristo. Juu Mkristo mwakomale aussi Mungu hawezi réagir mu maisha yake. Kama tukomale, Mungu hawezi tutumikisha, kwa sababu Mungu hatumikishake batoto. Mungu hatumikake na ba immature, lakini Mungu anatumikaka na batu benye biko mûr, benye biko mature, benye biko formé, benye biko déjà forgé pamoja na Bwana. Tant que ungali mtoto, Mungu hawezi tembea na wewe. Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa baba, lakini haiko Mungu wa mwana. Haidépendre na âge, lakini adépendre na maturité ya kibaba. Mungu aliita Daudi akampaka mafuta kama mfalme. Wakati Daudi alipakwa mafuta kama mfalme, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaacha Sauli tayari. Lakini chose grave, wakati Mungu anapaka Daudi hakumleta déjà ku ufalme, lakini Mungu akapitisha Daudi munyumba ya Sauli kwa sababu Daudi apate formation ya kiroho. Mungu hawezi kupaka mais kama uyakomala, Mungu hawezi kuétaler. Mungu anaexpose mtu mwenye kuwa formé kwanza na yeye en secret. Kuko baraka za Mungu, Mungu iko na besoin kupatie ndani, lakini problème ni moja, kwa sababu niveau yako ya kuaccueillir ile bénédiction ya Mungu hauyakuwa mature, na Mungu hawezi bénir immature, juu angimubénir ile baraka itamutenga na Mungu. Ecclésiaste chapitre 10 kwa tulisoma, maandiko nasema kwamba ole sana kwa nchi ambao mfalme wabo angali mtoto. Pia ni ole sana kwa kanisa ambayo mchungaji wabo ama wazee ama baraza bangali batoto. C'est un problème. Aussi ole sana kwa mchungaji ambaye kanisa ama kondoo ama kundi bangali batoto, ni shida aussi. Ole kwa mfalme ambaye angali mtoto, ile nchi haiwezi prospérer. Na nikasema hii âge ya mfalme hakukuwa mtoto kiumri, lakini alikuwa mtoto kiimmature. Psychologiquement alikuwa ngali chini sana, banampatia madaraka tant que hakuwa na capacité ya kugérer ile madaraka. Na tukasema katika Waefeso, maandiko nasema, Paulo anasema ya kwamba aseme tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na nyinyi, lakini tunashindwa yafundisha kwa sababu akili zenu kuelewa ingali chini sana. Utaweza kuwa na message ya kupatia taifa la Bwana, lakini kama taifa ingali immature, itakuwa vigumu kuexposer mapenzi ya Mungu. Ndio kwa maana Mungu anatuita kila siku ya kwamba tupate kukomala kiroho. Pale kwa Korinto sura ya 14 mstari wa 22, maandiko nasema kwamba ndugu zangu, msiwe watoto kati watoto katikati ya akili zenu, lakini katika uovu mgeuze watoto wachanga, bali katika akili zenu muwe watu wazima. Donc Mungu atumikishake mtu ça dépend na âge yake biologique. Mungu anatumikishaka mtu ça dépend na niveau yake spirituel. Utaweza kuwa mtoto kiumri, lakini kama kiroho unakomala, c'est possible Mungu akutumikishe mbele ya bakubwa kwa sababu awaelimishe mapenzi yake. Donc Mungu hadépendre na âge zetu za mwili, lakini Mungu anadépendre na âge zetu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Biblia kuna watoto ambao walitawala na wakiwa na umri chini sana. Wa kwanza wanamwita Joas. Joas devient roi à l'âge de 7 ans. Acte 2 Rois chapitre 11 verset 21. Joas alikuwa mfalme neko na 7 ans. Wa pili ni Josias. Josias aussi alikuwa mfalme na âge ya 8 ans. 2 Rois chapitre 22 verset 1 na 2 Chroniques chapitre 34 verset 1. Watatu ni Manase. Manase alikuwa mfalme à l'âge de 12 ans. 2 Rois chapitre 15 verset 2. Wa nne ni Ozias, alikuwa roi à l'âge de 16 ans. 2 Rois chapitre 15 le verset 2. Or, ule wa pili ambao tulisema ni Josias. La Bible dit quoi? 2 Chroniques chapitre 34 le verset 2, la Bible dit ceci. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel. Et il marcha dans le voie de David son père. Il ne s'en détourna ni à droite ni à gauche. À l'âge de combien? De 8 ans. Parmi bafalme babalitoka munyumba ya Daudi, huyu Josias ndio alitembea katika njia za Bwana na kufuata mwenendo wa baba yake Daudi bila kwenda kushoto wala kuume. Or que pa Salomo alikuwa plus âgé na plus sage que Josias. Mais Salomo hakupendeza Mungu, akaenenda katika vitu vya dunia na kuharibisha ufalme. Lakini Josias à l'âge de 8 ans akapendeza Mungu. Ni kusema Mungu adépendre na âge yako, iko na besoin ya disponibilité yako. Nous devons grandir dans la compréhension et la connaissance de la parole. Tukasoma Hébreux chapitre 5 le verset 11. Pale kwa Paulo yuko nasema tuko na vya mingi ya kuambia, lakini comprehension zenu zingali chini. Kasema mtu Mkristo ambaye tunapaswa komala usi kineno la Mungu. Chakula ya roho inakomalizaka mtu, ya kwanza ni neno la Mungu. Kama aukule neno la Mungu jour au jour, utakuwa na kwashiorkor ya kiroho. Kwa sababu Biblia, neno la Mungu, ndio ligne de conduite ya Mkristo. Mkristo mwenye hana neno en réalité na haziona effet za Mungu. Paske neno njo inakukomalisha kiroho. Na tukasema Paulo alikuwa anasema kwamba hizi cinq ministères zilikia mwekalu kwa sababu Bakristo bakuwe mûrs katika neno. Ndio kwa maana Paulo anasema ya kwamba aseme toka nini na bavumilia depuis muliokoka, mungali kama watoto wachanga, mungali natamani maziwa olia kutamani mifupa. Amen. Aseme ni miaka mingi munakomala, mulizaliwa lakini amukomalake. Ça fait longtemps uliokoka, lakini même niveau ya neno la Mungu njo ngali maisha yako, uko stagné spirituel. Kwa sababu Mkristo mwenye hana neno atakuwa chakula cha shetani. Nikasema hata mchungaji akwenda batoto benye bakomala, mchungaji atakuwa analia kila siku kama Rahabu ya kusema kwamba watoto wake walikufa. Problème c'est quoi? Âge yabo bakuendelea. Na kwa maana bahubiri wangu wasema sasa fundisha hii neno kwa sababu Bakristo bangali bachanga, habataelewa, habatasikia. C'est comme si uko mbali sana na msalaba wa Kristo. Oro Biblia inasema kwamba kwa wasioamini, aseme habari za msalaba kwa wasioamini ndio upumbavu, lakini kwetu sisi Kristo ni nguvu. Tukasema kitu cha pili, tunapaswa komala katika maombi. Ambia mwenzako komala katika maombi. Matthieu chapitre 26 verset 36. Pale kulikuwa problème. Yesu anaita, Yesu alianza kwanza na badisciple ba mingi sana. Bakenda napunguka, bakenda napunguka, bakabakiaka 70. Sawa na bakia 70 yuko afata Yesu. Siku moja akasema leo hamtakula mikate, mtakula mwili wangu. Wale wote bakaenda kukabakia 12. Baba 12 ndio kwambia tutaenda tena wapi? Maana kwako ndio kuna nini? Maneno ya uzima. Na zile 12 zilitembea na Yesu pendant 3 ans. Alléluia. Pose-toi la question. Bamitume 12 banatembea na Yesu pendant 3 ans. Mais pale mu Matthieu anasema, je, Petro, kwa nini hamkuweza kesha na mimi katika maombi hata muda wa saa moja? Donc 3 ans biko batembea na Yesu mais incapable bakuomba pendant une heure. Si unacheka wa mitume Na wewe, ça fait combien des années uliokokaka, mais hauko capable wa kuomba pendant 30 minutes parce que uko stagné spirituellement. Or maombi inakomalaka au fur et à mesure uko naomba, na njo même gisi maombi osi yako komala polepole. Benye baiko naomba leo 3 heures, 2 heures, abakwanza vile. Au fur et à mesure uko naomba na niveau yako ya maombi iko napanda, lakini problème c'est quoi? Haupendi omba, unapenda sana bakuombee. La prière des immatures est motivée par la prophétie. Immature ndio pour que baombe bakwe motivé, il faut d'abord prophétie kuboy. Oh, les hommes matures, prophétie ou pas, iko motivé par le Saint-Esprit. Problème, tunaenda sana nyuma ya prophétie, tunashindwa kwanza kukamata ushirika wetu entre sie na Mungu tu, hatutaishi kwa unabii. Mtu mzima na komalaka, oh no, nilikuwa mature prière gisi bakutabiri sikujisikia, eh? Bébé spirituel ndio ilikuwa ka zamani mu 2006. Batu bazima saba na kuyaka kumaombi, abakuyaka juu ya profeti, abakuyaka juu ya unabii. Ungali sana nyuma ya unabii sana, paske âge yako ya kiroho ungali bébé spirituel. Mais les gens matures bao prophétie ya kweli c'est la parole de Dieu. Na nikasema kwamba hakuna nabii wa kweli mu maisha kama mtu binafsi. Sababu Biblia inasema aseme chini ya ulimi wako mimi naweka kwa vitu viwili, kuna uzima pia kuna mauti. Haleluya! Seul prophète wa maisha yako ni wewe peke. Ndio kwa maana hata nabii atabiri, jitabirie wewe peke. Ndio batu bakubwa bali. Présence est la manifestation de Dieu. Pour les immatures, c'est l'effet de chair de poule. Vraiment, leo nisikia chair de poule zilipanda sana mkanisa, niko na mbingu. Frère, Mungu haiko sensation. Acte ya kuanguka haiko maturité spirituelle. Mais les gens matures banajua atezi kuwa rempli par le Saint-Esprit, aanguke ou pas, utezi tabiri noko na pekenya bazoka. Kujikunguta haiko signe ya Roho Mtakatifu, mais c'est pour les matures. Amen. Lakini ba immature banajuaka sani nijikunguta nikuanguka kiwambazi pa Mungu alinigusa. Frère, ungali immature. Les immatures croient que Dieu existe à la montagne et à l'église seulement. Kuna watu wenye besi ombea kwabo juu anajua kwa Mungu akwake, aseme twende mkanisa ndio nyumba ya Mungu. Abo ba immatures ndio wanaka hitaji na kao, banasema twende kumulima tumwite Mungu, juu kule ndio Mungu iko. Nikasema Mungu haiko kumilima, bandugu yangu. Dieu n'est pas la montagne. Mu Ancien Testament ndio Mungu alikuwa kamataka rendez-vous ya kumulima, lakini mu Nouveau Testament Dieu est dans nous. Hata mutafute sanduku la agano na ba rechercheurs bibliques bashaka ikosa sanduku ya agano ishakuwa mushi. Mungu gani iko kule? Anasema kwamba kila mataamini nitakuja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tutafaa makao wapi? Est-ce que ni CSLK? Saidia nisikie. Nisikie, tega masikio. Kama Ana angendaka kumulima, kwa kweli banabii ba mulima bangitabiri juu ya Ana ya kwamba mimi naona utazala, na ni kweli na niamini. Amen. Mais ça Ana tenda mwekalu parce que Eli pale Shilo hana besoin ya prophétie, kwa sababu unabii ndio nini? Alléluia. Alléluia. La prophétie est un message inspiré par Dieu et communiqué par le Saint-Esprit pour édifier, exhorter, consoler ou révéler la volonté de Dieu. C'est ça la prophétie. Alléluia. Alléluia. Selon 1 Corinthiens chapitre 4 verset 13. Donc Prophétie iko juu ya kuconsoler mtu ama kurévéler mapenzi ya Mungu. Donc Ana atangenda kumulima, bangenda njo muconsoler par la prophétie. Or état d'âme ya Anne iko ndani, hana besoin ya consolation, mais iko na besoin ya déclaration par le berger. À l'église, le pasteur ne prophétise pas, mais à l'église, le pasteur déclare. Or, il y a la différence entre la prophétie et la déclaration. Aïe, aïe, aïe. Qu'est-ce que la déclaration? Déclaration est une affirmation faite par une personne loin de Dieu, proclamée avec foi ce que Dieu dit dans sa parole ou ce qu'elle souhaite. Mukanisa mchungaji hawezi tabiri juu yako, lakini mukanisa mchungaji anadeklaraka maneno juu yako. Tu prophétie ni consolation, inakupanguza machozi, lakini déclaration inakuya kausha machozi. Amen. Ndesi exagérer kusema la déclaration ni grand frère yake na prophétie. Ndio kwa maana usitafute maombi nje, acha kuhangaika kumilima, kuya mkanisa, mchungaji anene tu, akinena ile neno itakufuata. Maana maandiko nasema Mungu iko nyuma ya neno lake ili afanye nini? Na Mungu pia iko nyuma ya neno ya watumishi wake ili aifanye nini? Aitimilize. Eli akadéclarer akasema, depuis leo wende nopokee mtoto. Kumbuka Sara, siku moja Sara wageni wanakuya kwake, wanakula na wanashiba. Mwisho akamwambia mke wake, uko wapi? Afika kumafika. Batumishi ya Mungu wakashimama, bakadéclarer juu ya maisha ya Sara, bakasema majira kama na hayo, mwaka kama na hii, mke wako atakumbatia. Sara akachoka juu ashakapata unabii sana. Or ila iko unabii, ile ni déclaration. Mengine anitia moyo ni mu Deutéronome chapitre 33 le verset 6. Nisikie mzuri. Siku moja Musa mtumishi wa Mungu anaikala katika taifa la Bwana, akatazama ya kwamba mkabila 12 za Israeli kuna kabila moya yenye batu banakufaka sana, bangenda kuvita kama 100 personnes ilikufa, donc 80 personnes batakuwa wa mwele kabila, tribu ya Ruben. Na mtumishi wa Mungu sana angalia macho akasema, non, ce n'est pas possible, ce n'est pas possible. Akasema jua nini Ruben anakufaka? Akaenda uliza bazee ya Rubeni, bakajikuta kumbe Rubeni alibeba laana ya baba yake. Sa alipanda kitanda cha baba yake, laana ikamfuata kizazi kyote. Rubeni akaanza kufa, na kwa sababu si sa babake anataka kufa, akaambia Rubeni, mimi nakunyang'anya uzaliwa wa kwanza na ipatia nani? Yusufu. Or uzaliwa wa kwanza muvita, sasa atajua ukubwa ndio ni général, anakuwa tuna ba garde corps. Uzaliwa wa kwanza donc protection akaitosha ku Rubeni akaipatia Yusufu. Ndio Rubeni akaanza kufa juu ya laana. Lakini sasa mtumishi wa Mungu Musa alitazama situation ya Rubeni, akasimama kama mtumishi wa Mungu akasema, leo mimi na déclarer Deutéronome chapitre 33, e Rubeni hautakufa tena. Haleluya. Malédiction iliwekwa na baba yake, lakini mtumishi wa Mungu akadéclarer na malédiction ikakatika. Kila malédiction yetezi kwa juu ya maisha yako, wende mtumishi wa Mungu akidéclarer, yeye kuna fungulo. Maandiko nasema kwamba wakati nilikuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilifanya mambo kama mtoto, nilifikiri kama mtoto. Donc kila kitu kanilitenda na kila kitu kanilifanya nilikifanya kama mtoto. Lakini sa nilikomala, nikaelewa, nikaacha mambo yote ya kitoto na sasa nikaanza fanya vitu vya wakubwa. La maturité dans la sanctification, kukomala munini mutakaso. Hata nikwambie, maombi haibariki yake, maombi haibariki yake. Nulle part mu Biblia utasikia maombi inabariki mtu maisha inaendelea. Non, mais c'est la sanctification qui bénit. Kukomala kiroho katika utakaso Ni kusema nini? Kuko niveau yolikiaka nao hapa mkanisa na kuko mazambi za tukwaka na ubiri tuache, lakini au fur et à mesure uko na komala, kuko zambi zengine à ton âge haziwezi kukuangusha tena. Na problème c'est quoi? Les immatures banajuaka croire que kila mtu iko immature. Ndio watasema dash waseme hakuna mtakatifu kudunia, wenja uko mtakatifu, mais kuna watu wangali naogopa Mungu. Oh, hakuna jeune mwanokokaka frère, wenjo okoke na wenjo okokokaka, mais kuko ba jeune bangali naogopa Mungu. Musiko na ampare kila kitu kukila batu. Oh, hapana, vraiment hata nibebesha mimba hata comprendre niko jeune na aussi nicheka dans toutes les façons frère. Kuko ba jeune ba ile étape ya kukuwa emporté par le sexe baliacha depuis 2000 ans. Âge na miaka yoko nayo mwe kanisa, kuko zambi hawezi fanya, kuko matendo hawezi poser tena, kwa sababu âge yako ishakomala. Acha nikwambie, kuko vitu vina obligeaka mtu akuwe discipliné, c'est l'âge. Utezi rukaruka, utezi rukaruka, unavala kangadati miaka yote ya uko fi siku nazala batoto ine tano sita frère, tutezi kulipa uival nena kushinda. Jua nini? Hauna ilele mwili si uko na mais âge se inapanda, kuko tena bya siezi vala. Âge se inapanda frère, kuko vitu vya wezi vala tena. Tutezi mahubiri kila siku kanisa, tuvale mzuri nini tu sa frère, akama bako mala ata upige ngoma habatasikia, lakini siku banakomala useme upa biko kumustari, parce que un homme mature anakuwa discipliné. Maturité dans le service, kukomala mkutumikia Mungu, kwa sababu hata Mungu alikuita mhuduma anapenda kukwe mature tu. Ulikuwa mature utaservir Mungu mpaka Mungu anacheka. Kuko kutumikia Mungu na kutumikia Mungu bien, kuko deux mots différents. Lakini leo pa mingi tunatumikia Mungu tu mais atumtumikie bien. Wamzi maandiko nasema siku moja malaika akamtokea mama yake na Samson. Ule mama alikuwa katasa kuwa kanazala. Na siku moja malaika akamtokea akamwambia mama Samson mke wa Manoa, mimi najua Mungu anasema hivi ya kwamba utachukua mimba na ile mimba itakuwa ya mtu mwenye haiko kawaida, na kisi utachukua mimba. Malaika akamwambia kwamba depuis leo atolikuwa anapenda mvinyo hautaikunywa tena. Na huduma usi inakuwa kasa mimba, na kila mimba iko na critères zake. Leo nikasema usina mhuduma hatuwezi angalilia nako juu tuliangalilia nako atubebe mimba sawa. Bamama banazala ndio banajua kuko mimba itezi kuexige uko natembea sana, na kuko na kuexige uikale fasi moja, yengine ukule makala, yengine ukule sambaza, ni ça dépend na mimba unabeba ndio inaonyeshaka démarche yako. Oh, mboba watumishi bengine bo batesi tu kunywa pombe hakuna problème na watobiri bien frère, wewe ulipima tu Mungu anakuacha. Kama ule anakunywa pombe na Mungu anatembea naye ni mimba yake ile, lakini wewe Mungu salikuita alisema nini? Wakati Mungu anaita Isaya akamwambia Isaya, kaa unitumikie, lakini ya kwanza Isaya hautaenda kukilio, hata mamako anakufa nisikonde kukilio. Ya pili hautaendaka kufete, hata mtoto wako ndio analunga, wewe nisikonake pale. Ndio kwa maana ce qui est important dans la foi, ujue kwamba Mungu alisema nini juu ya maisha yako. Usitembelee mfuli ya batu, lakini tembea mviko individuel.